Hi, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Ni asubuhi hapa, sisi tumeamuka watu. Video ya leo itakuwa jinsi ya kupunguza kilo nini na Mama Jimmy. Sahii kama unaona sisi tumekula breakfast, hao wamekula yao wamemaliza, hata sahii wameenda. Cynthia bado anakula, si ndio mama? My girl bado anakula. Sasa sisi tumeamuka vizuri, tunashukuru Mungu. Unaona hata sahii kamwili kameongeza, si kama hapo nyuma. Unajua kupunguza kilo, mimi nimekuwa na break. Unajua nimekuwa najimaintain sana, najichunga juu najua wakati nimekuwa na hiyo shida hapo nyuma, mmeelewa, baada ya mimba kutoka hapo nini, tuseme nimekuwa na break tangu February, nimekuwa tuseme na break karibu ya 6 months nikikula tu mzuri. Baada ya hapo sahii karibu 2 months, ni 2 months, hata nafikiri ni 2 months tangu mimba itoke. Sasa hivyo nimekuwa nachunga na kula. Sasa nimerudi jani yangu sasa tena ya kupunguza kilo. Unajua target yenye nilitaka nifike sikufika, nilishika mimba sasa hiyo target ikalala hivyo. Sasa sahii najaribu nirudi hiyo target, nirudi kwa hiyo target nilitaka. Unajua saa zingine unajua saa hii nakula health sana, nakula health, natumia na meza ma vitamin nini, so ndio nikuwe sawa. Kama mnaona hivyo nimekuwa nimekuja, mwili imekuwa imekuja, ukiacha tu kidogo. Alafu unajua nilikuja nikakuwa Baba Jimmy amekuwa ananipikia. Ananipikia sana kila wakati, anahakikisha nimekula. Ameng'ang'ana kila wakati, unapata saa zingine hata nilikuwa nimepona, lakini unapata ananiletea kwa kitanda asubuhi chakula nini. Sa mwili naye ilikuwa imerudi inakuja mbio, na mimi sitaki. Unajua hapa unachunga, unajua mwili afya ni kitu ya maana. So saa hii najaribu tu mazoezi kidogo, kuinua kidogo, kama vitu zangu ya exercise iko hapo nilifanya jana jioni. Nilikuwa nimechoka, hata mkiona iko tu kwa living room bado kwa carpet hapo, bado sijazipanga. So sisi tumekula saa hii, kama unaona hii ni machungwa, nimekula matunda, alafu nimekula sukuma. Asubuhi nimekula sukuma. Nani amewahi kula sukuma asubuhi? Sasa nakula sukuma, nakula greens, nakula nyama, nakula yani vitu yenye iko na protein. So saa zingine naweza boil mayai asubuhi nikule. Lunch nakula, naweza kula salad, jioni naweza kula nyama na nini. Lakini tukienda kama out na Baba Jimmy ziko vitu za mikate, nimeavoid sukari, nimeavoid saa hii unga. Sasa nataka kuipea at least 2 months. 2 months ikiisha naweza rudi, lakini nitakula nikichunga, sitakula ile tarudi na force. Nataka hiyo target yangu nifike. Na nimefanya hivyo kwa siku ngapi? Tuseme saa hii nilianza nikapunguza. Kuna siku nilijaribu hapo nyuma, lakini bado nikaona mwili wangu bado, nikajaribu nikasema nisiende na hiyo speed, nikapunguza 4 pounds na sijui kwa na wiki moja. Nisema hii nimepunguza mingi tena, nikarudi kukula tu. Tukaanza tena nikawacha. Nikarudi kurudi sasa, tuseme ni siku 3, 4 ama 5, nimepunguza karibu 2 pounds. Watu hiyo ni tu pana kwa punguza karibu 3 pounds, hiyo ni karibu kilo 1 na kitu. Nimepunguza hiyo kwa siku, wiki ijaisha, wiki nafikiri karibu wiki moja, kesho itakuwa wiki moja hivyo. Sasa najaribu tu, nataka nifike hiyo target yenye natafuta hiyo. Nikitafuta hiyo najua mwili yangu itakuwa healthy, ndio baadaye nikirudi hata kukula ama nikishika ujauzito ingine sita add pounds mingi, sita add kg mingi. So unajua ukipunguza sana, unajua wakati nakuanga, wakati kama mimi saa hii ilikuwa nimekuja mbio, nilikuwa nimekuja sikuja hadi mingi sana kikombea na venye nilikuwa, compare venye nilikuwa hapana. So saa hii nakula health, nafanya exercise kidogo. Tumbo ndio ilikuwa imekuja sasa imekuwa. Unajua ukimalizanga kunini alafu unajua tumbo yangu unajua ilikuwa naficha sana kwa kamera huko nyuma. Ilikuwa imekuwa kubwa. Shukrani ilikuwa inaenda 4 months, ilikuwa kubwa sana. Tumbo ilikuwa kubwa lakini ilikuwa naficha. Kuna watu walikuwa wameanza kunotice sana. Watu wengi walikuwa na notice, wanasema comment section, mimi najikausha tu. Wengine naamka tunakula mabuonti ya asubuhi hivyo.
Mimi najikausha tu. Sasa kama saa hii najaribu. Sasa watu wameniulizanga wengi, "Mama Jimmy, unapunguza aje kilo, unafanya aje kilo?" Acha nikwambie kitu ya kwanza, mimi nilikuwa nanunua machai, hizi vitu ati. Hata nakwambia nimekuja nikanona. Unajua ukiwa mnono unakuanga na hiyo unakwasika kidogo, unashangaa nini. So unataka kununua machai kusaidia, unataka ununue vitu, yani ukunywe kunywe tu vitu ikusaidie. Na hiyo vitu hata si ati inasaidianga. Mimi nimenunua, nimekuwa Kenya, nimekuwa na waste pesa sana. Kwa nanunua machai, naenda Jiji na download app ya Jiji nanunua machai mingi, ilikuwa imejaa. Nanunua sijui ati kirimu ya kupaka, sijui mwili slim hizi nini. Nilinunua, ilikuwa na waste pesa na hiyo vitu haikuwahi, sitaki kupotezea watu market, lakini haikuwahi saidia hata kidogo. Hakuna kitu isikudanganya ati uende ununue. Ina depend tu na venye unakula. Kula health, kula ni vitu yenye iko na protein. Chunga hizi masukari, chunga mafuta za mboga hizi, chunga unga. Alafu jaribu at least kama wewe unakaanga tu ndee, jaribu kufanya exercise kidogo kidogo. Saa zingine kama wewe ni mzito, kwanza watu wazito zaidi, jaribu tu watu ufanye 50, mwili itaanza kuzoea, utaona tu mwili. Jaribu ufanye hata 50 jumping jacks. Nafikiri mimi jumping jacks ndio ilisaidia sana, lakini kwa saa hii unajua bado nimewambia mwili yangu sitaki kuipeleka mbio. Sasa hii nimeanza kutembea kidogo kidogo, kama 1 kilomita narudi, 1 kilomita narudi. Unajua wakati nilikuwa naipeleka mwili mbio, nilikuwa nakimbia kila jioni 1 kilomita kwenda na kurudi, narudi nainua gym, narudi na rudi ka jumping jacks, nafanya squats, kukula nachunga kabisa. Na hapo ndio nilipunguza kilo kupotea kabisa. Alafu kitu ya kwanza, kumbuka maji. Chukua maji kila siku asubuhi, kitu ya kwanza kuamka, kunywa maji. Unajua mimi maji imenizoea. Kitambo ilikuwa nikiamka asubuhi kunywa maji naweza feel kutapika, lakini saa hii amka, kitu ya kwanza chota maji. Unajua maji, ukikunywa maji, maji inapotezanga tumbo inajaa, alafu unafanya nini? Tumbo ikijaa hivyo inafanya wakati hata breakfast inafika ama nini, haunanga hiyo appetite sana. Alafu ukikaa kidogo tena 2 hours kunywa maji tena, baada ya 2 hours kunywa maji. Sasa mimi saa hii nimetoa hapa kikombe yangu, mimi saa hii nakaanga tu na maji hivi, nakunywa maji kwa wingi, nikipata snacks, ma fruits napita naye nakunywa, nakula hivyo hivyo, matunda nini. Sasa nimerudi saa hii, sasa nataka nirudi hapa niwaonyeshe hii kitambo, hii mwezi ishe na mwezi kesho muone results mzuri kabisa. Sijui saa hii mnaweza ona nimeadd kiasi, si venye nimekuwa, si venye nilikuwa hapo nyuma, nimeadd na sikutaka. Kwanza kitu yenye sijui yenye sipendi sana ijae ni mikono. Mikono yangu sipendi ikae kubwa, nataka mikono slim sana. Hii sija, kitu ya kushangaza hii sija add sana, hizi nini sija add sana. Unajua hiyo ndio nimeshangaa sana, lakini huku juu we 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 nimeadd. Lakini anyway nimewaambia wacha sasa niende direction ndio watu wafuate direction vizuri. Kitu ya kwanza ukiamka asubuhi kunywa maji. Kunywa tu maji hata vikombe 2. Poteza appetite ya chai. Ipoteze appetite, utaona mamikate nini nini. Alafu avoid kama uko peke yako, avoid ama nini vitu za mabaking kwa nyumba hizi. Usiweka hapo, itakupea tamaa na hizi ma snacks. Hiyo alafu ukimaliza hivyo, ukiona saa zingine ukiona tamaa inakuja ya kitu, enda chota maji. Zuia maji na hiyo tamaa. Alafu baada ya hapo kizuia hiyo maji na hiyo tamaa, maji tu. Kishamaliza fika breakfast inapita, we tafuta hata at least mayai boil ama ukule ma fruits asubuhi, mayai, ama upike tu mayai ukule protein. Unaweza kunywa tu maziwa kiasi kama unataka. Hivyo na unaenda. Usikule kule tu vitu. Alafu baada ya hapo ikifika lunch, kitambo ifike lunch, hakikisha unakunywa hata maji after 2 hours. Tena kitambo ifike lunch tena, kitaka kufika lunch tena sindilia maji ya kutosha. Sindilia maji ya kutosha. Ukimaliza hiyo maji kula fruits. Maliza fruits, tafuta chakula protein, masalad hizi nini. Kula mapema kabla hata upike lunch. Kula hata kama unakulanga saa 6 ama saa 7, enda chukua hizo masalad. Kula kula haraka na ukunywe maji ushibe. Hiyo chakula ikikuja hautakuwa na appetite hata. Baada ya hapo tena kaa iende masaa kitambo iende, weka hata na maji yako kwa chupa, kuwa ukitembea nao unakunywa unakunywa. Kitambo ifike saa hapa hivyo umetembea unatafuta Tafuta tena kama matunda, kwa sababu naona maji ni kitu ya muhimu sana kwa mwili. Alafu drinks, unaweza tafuta kitu ya zero calories, unaweza ikunywa kama una feel kudrink kitu nini. Alafu manyama tu, kama ni masnaki jinunulie hizi manyama, unaweza tafuta manyama tu wewe mwenyewe ujinunulie, yenye unaweza kula zenye wanakuanga wamesha weka kwa unakula tu hata kasnack, lakini kasnack ikiwa tu kidogo, unajua snack si chakula, unachukua tu kidogo unakula hivyo na maisha inaendelea. Lakini sukari, unga wacha kabisa. Jipee tu mwezi moja utaona matokeo. Alafu jaribu tu, kama ni mtu, jaribu utembee tu, move tu kidogo, utembee kiasi. Alafu kama mimi saa hii nimekula sukuma, nimekula machungwa, alafu nimekunywa maji. Nikitoka hapa fanya shughuli yangu kidogo na kunywa maji ingine. Baada ya hapo tena nitakunywa. Jioni ikifika ka exercise kangu kidogo. Asubuhi huwa na take walk, lakini leo Baba Jimmy hayuko. Sasa leo siwezi tembea juu unajua ni watoto peke yake niko nao. Sasa leo nitakaa tu kwa nyumba. Hivyo hivyo tu na mtaona matokeo ya kupunguza mwili. Wacha nikwambie, usijidanganye ati nikinunua hii itanisaidia, nikinunua hiyo vitu inapotezanga appetite. Ni kama tuseme Brufen. Ukisikia vibaya kichwa inauma ama uko na malaria, ukimeza Brufen utaanza kusikia vizuri. Baada ya hapo hiyo Brufen ikiisha kwa mwili, iache kufanya kazi na kanga kama 6 hours ama sijui 4 hours. Ikishatoka kwa mwili bado utahitaji tu tena, mwili inaanza kusikia mbaya tena, unahitaji kumeza ingine. Sasa hii dawa ni kama hivyo tu. Kama tu acha sema yenye nakwambia kunywa hii ni kama tu hiyo. Caffeine, wacha nikwambie caffeine, ukikunywa chai usiku yenye iko na caffeine, kulala inakuwa ngumu. Na ukikunywa asubuhi, inafika jioni imeisha kwa mwili. Sasa ni kama ni hivyo. Sasa ikiisha na wewe ikikupata kama imeisha na appetite ya hiyo wakati inapanda kabisa. Ukirudi kukula unakulanga na fire. Kama hiyo chai wanasema ati kunywa hii itasaidia, kunywa hii itasaidia, kunywa hii itasaidia, kunywa hii. The more utakunywa tu hivi, hiyo caffeine ikiisha kwa mwili, ama wamekwambia kunywa kwa siku mara moja, ikiisha wewe appetite ikuja unakunywa. So unaona watu, mtu ananiambia, kuna watu wamenilalamika wengi, wananiambia Mama Jimmy, nimejaribu hii, nimejaribu hii, nimejaribu hii. Hata mimi nilijaribu. Hata mpaka nilikuwa zingine hata tunaweza kosana, Baba Jimmy akisema ati nisinunue hivi vitu ni ya uongo, sijui nini, nilikuwa nasikianga vibaya. Sasa hataki nini, yani unashinda tu ukilalamika. Juu wewe umeamini tu venye wamesema, nikifanya hii itasaidia. Sasa mimi nilikuwa nanunua, unapata imejaa mpaka nilikuwa na wardrobe tu, sasa tuseme ni drawer yenye imejaa tu machai hivi. Mpaka ile nilisafiri kutoka naye Kenya, niliisili tu kukuja nayo. Juu alisema hapa naye watu chakula, sasa nikajipanga mapema. Na ilikuwa change, ilikuwa ni change kabisa. Sasa ilifika mwaka jana mwezi wa 7, nikaamua serious, nikapata sasa siri ni hiyo. Ambia nilipunguza kilo nyumbani tu, hakuna kuenda gym, hakuna kuenda mahali popote. Kwa nafanya tu kila kitu nyumbani, watch chakula, nafanya mazoezi tu. Kwa hiyo nyumba mmeona tumeuza hiyo nini yenye tulikuwa nayo trailer, naruka tu ikigonga tu po po po. Hivyo tu kila siku. Ambia Baba Jimmy, hesabu mimi nikiruka, hesabu mimi nikiruka. Na hivyo jioni, ikifika jioni naweka headphones zangu kwa masikio na simu kwa mfuko, shu kukimbia 1 kilometer kila siku, kila siku, chakula na watch. Baba Jimmy mpaka ilifika mahali nilikuwa nauza kila kitu. Kwanza chunga calories. Kama saa hii tuseme kama mimi niliuza kwa pounds yangu na height yangu, sasa inafaa calories yenye inafaa nikule. Juu unaona yenye nilikuwa nayo na calories inafaa nikule ndio nipunguze weight. Ndio nipunguze weight. Si ndio, ngoja kwanza. Ndio nipunguze weight. Ilikuwa sasa wanakuambia, wanaweza kuambia kula hii calories fulani utapunguza weight. Sasa nikaanza kufuata hizo calories, lakini mimi naye nilifanya kama chini sana. Sasa nikajaribu kupunguza calories. Wanaweza kukuambia, unaweza uliza height ni ngapi na weight yako ni ngapi, unauliza Google. Sasa nikikula kama mwanadamu anakuambia yenye inafaa ukule kwa hiyo height yako na weight yako inafaa ukule kiwango gani, alafu sasa unawauliza na sasa nikitaka kupunguza weight inafaa nikule tena kiwango gani? Sasa watakuambia kiwango yenye unafaa ukule yenye sasa inaweza kusaidia. Kama mtu mwingine chakula wanaweza kuambia kula kiwango fulani, ama wanakuambia kwa hiyo kiwango sasa wewe kwa hiyo kiwango sijaribu kula maunga.
Unajua mwingine anamwambia atukule hiyo kiwango na mwingine anaanza kuishi kwa maunga na masukari. Mimi nilikuwa nauliza kiwango na nakula vitu health sana, protein. Sasa unaweza fanya hivyo pia na itakusaidia sana, utapunguza kilo pia. Sasa ni hivyo, wacha tuendelee hii journey na mimi. Nani anataka kuanza na mimi siku ya leo? Not mimi nimeshaanza saa hii imepita masiku, lakini kama unataka kuanza siku ya leo unaweza jaribu. Alafu next video wakati nitapost, sijui nitapost siku gani, lakini siku nyingine nikipost uniambie imekusaidia aje na kama umejaribu umeona results. Alafu mimi nikianza siwezi kudanganya. Kuna vitu wanasema machai, lakini chukua, mimi nilikuwa nachukua ndiamulia tu ya kitu yenye my trust ni honey na apple cider vinegar na lemon juice, ndimu. So ukichukua maji ya ndimu, uchukue asali, uchukue na apple cider vinegar, umix pamoja, unakunywa kila siku glass moja. Hiyo nayo inasaidianga. Hiyo ndio nimeamini inapotezanga appetite kabisa, lakini sasa inaamini inapoteza appetite saa zingine, lakini maji nayo ukikunywa maji mingi pia inasaidia. Lakini hii machai wanasema nunua hii, nunua hii, kuna makrimu ukipaka matumbo inarudi flat tummy. Unapata sasa kwa picha wanakuanga wameweka, wanaweka tena, watafutingi mtu mnono, wanaweka ati alikuwa hapa sasa hako hapa, alikuwa hapa sasa ako hapa. Na wewe ukitumia wewe mwenyewe, hata wanasema hata unajaribu kuwatch usikule, unakula kiwango, lakini ukijaribu bado haisaidii. Wewe fanya exercise kidogo, chunga tu masukari na unga, kunywa maji mingi kabisa. Maji tu ndio itakuokoa kabisa. Yaani venye nimekuambia, fuata tu hiyo orodha ya maji itakusaidia usikuwe na appetite kila wakati. Juu maji unajua ikijaa kwa tumbo, tumbo ina feel tu kila wakati umeshiba. Sasa inasaidia kabisa. Anyway, ni hivyo, nimeongea mingi. Bye.